Ni shuka hii ni kubwa tu,
Mazingira wakati umeamka?
nikakuta nimefunikwa na hii shuka.
Ehe.
Yaani mimi na mtoto wangu tuko ndani ya hii shuka hivi, ni kama tuko hivi, tuko kama tuko kwa neti hivi, yaani kama tuko ndani ya neti.
Eh. Eh. Okay.
Sasa mimi nikaanza kufanya shuka hivi, nikafikiri kama tumetekwa nyara labda, ama kuna watu wametuweka nini hapo.
Yeah.
Nikaanza kufanya shuka hivi kutoa hivi, nikakuta hamna mtu.
Okay.
Nikiangalia nyayo sioni nyayo yoyote.
Eh.
Nikachukua ile shuka nikabeba naye mtoto wangu.
Na ni porini.
Yaani porini hakuna watu, ni wanyama tu,
Okay.
ni wanyama tu.
Mm.
Nikachukua nikaweka mtoto wangu nikambeba. Sasa sikuchukua na shuka ya kumbeba, ikabidi sasa nichukue nikamfunga nayo.
Okay. Uliwaza nini baada ya kukuta hii shuka?
Mimi sikuwaza kitu kibaya, niliwaza Mungu kwa sababu kwa yale amenitendea hapo nyuma.
Mm.
Na nikajua bado yeye ndo anafanya hayo ili kuniepusha na haya mambo, ili niweze kuendelea kumtumikia.
Okay. Amen.
Na kwa ile ahadi nimeweka, kwa hivyo yeye hataniangusha, najua.
Karibu sana. Tuko hapa leo, ni siku nyingine, nikukaribisha sana, siku nzuri kabisa, na umekuwa ni utaratibu wa kwetu, karibia kila siku tunakutana hapa, lengo likiwa ni zuri jema kabisa kwa ajili ya kumjua Mungu. Kwa hiyo tunapata bahati ya kukutana na watu mbalimbali, hasa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa namna nyingi sana tumekuwa tukikutana hapa. Leo ni siku nyingine, nikukaribishe sana. Tumepata bahati, tuko na mdada hapa, mdada wa Yesu, mtumishi wa Mungu. Yuko hapa kama ambavyo unamuona, ana mapito mengi sana kabla ya kumuona hapa, kwa sababu yeye ni Msomali na asili yake ni Somalia. Lakini yeye alikuwa ni Muislamu kipindi cha nyuma, lakini atatuelezea kwa kirefu sana ilikuwaje mpaka akamjua Kristo. Lakini mambo mengi zaidi yalikuja akaibuka pale ambako aliamua kutoka kwenye Uislamu na kuwa Mkristo, kumpokea Yesu Kristo. Vita kubwa iliinuka sana, kwa mpaka yeye kukimbia, kuchomwa moto, kumwagiwa maji, kuchomwa visu, mpaka kukimbia kabisa katikati ya msitu kwa porini. Na cha ajabu zaidi ambacho Mungu alimfanyia, kuna alipita kwenye msitu fulani ambao hakuna mwanadamu anapita kule, lakini alivyofika kule alikuwa amechoka, alikuwa na mtoto wake. Atatusimulia vizuri zaidi, lakini nichotaka tu nikwambie kwamba alilala. Alivyolala, kuamka asubuhi akajikuta amefunikwa shuka na hakuna mtu anaishi huko, usiku wa manane. Shuka amekuja nayo hapa, na hiyo kuna malaika walimfunika hapo. Kwa hiyo tuko naye hapa, ataongea mengi zaidi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za uzima.
Salama kabisa.
Tumefurahi kuwa na wewe hapa.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Ifra Nur Warsame.
Okay.
Nimetoka kwa jamii ya Wasomali.
Okay.
Ingawaje nimezaliwa Tanzania Singida.
Okay.
Baada ya baba kufariki, tukarudi Kenya.
Mm. Mm.
Sehemu inaitwa Isiolo.
Siolo.
Isiolo kule Kenya. Tulirudi na mama baada ya baba kufariki.
Mm. Mm.
Nilikuwa kule Isiolo pale ndo nilianza shule kwa sababu nilitoka hapa nikiwa na miaka 4.
Mm.
Kwenda kule ndo nilikuwa nimeanza kusoma madrasa na shule ya msingi.
Okay. Mm.
Kama vile mnajua sisi Wasomali huwa hatupeleki watoto shule wa kawaida kwanza mpaka uanze kusoma madrasa.
Mm. Okay. Aha.
Ukifika kiwango fulani ndo unaanza kupelekwa shule, ukaanza kusoma ABCD na kadhalika.
Mm.
So nimesoma madrasa.
Okay.
Baadaye hapo nikaanza shule ya chekechea pale.
Okay.
Baada ya kufika miaka nikiwa darasa la kwanza hivi, kuna sponsors hawa za mayatima hawa walikuwa na fadhili ama tunasema Compassion.
Ndio. Okay. Okay.
Kuna kanisa ilikuwa inaitwa Methodist Church.
Mm.
Wakawa wanazunguka mashule za msingi kutafuta watoto yatima kuwasaidia maskini, kitu kama hicho.
Yeah.
Na mimi nilikuwa mmoja wao kwa sababu sikuwa na baba wakati ule.
Okay.
Ikawa kutulipia karo kidogo kidogo, ila tulikuwa tunaenda nyumbani.
Mm. Mm.
Na Saturdays tulikuwa tunaenda pale Compassion,
Mm.
kuandika barua. Yaani tulikuwa karibu watoto wote wa maeneo tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Na tulikuwa watoto Waislamu na Wakristo.
Okay.
Uzuri wa Kristo, Compassion wa Kristo, yani Mungu tu awapatie tu baraka sana tu.
Yeah. Mm.
Hawabagui huyu ni Mkristo au ni Muislamu.
Amen. Okay.
Tulikuwa wachanganyiko pale, huko pale.
Mpo pale. Mhm.
So Tulikuwa tunaenda Saturdays pale, nilikuwa naendelea kusoma.
Yeah.
So kuna vitu vilinitokea mimi nikiwa mdogo.
Mm.
Ikiwa pale sasa unakuta saa nyingine tunaambiwa tunaimba wimbo za Kikristo.
Mm.
Lakini sisi Waislamu hatukuwa tunajua.
Okay.
Hatujui, lakini tunapiga tu makofi na wenzetu tu.
Hivyo hivyo yani, mkuonesha mko pamoja.
Tuko pamoja.
Mm.
Ila hawakulazimishi imba, hawakulazimishi piga, sijui fanya hivi, hamna.
Mm. Mm. Okay.
Ni kwa hiari yako tu. Na sisi tuko watoto nasikia tunajua tukiimba tunaimba tu.
Yeah. Yeah.
Lakini ilifika mahali
Mm.
najikuta wanamuuliza nani anataka kuimba, najikuta mimi nimeinua mkono.
Mkono. Mm.
Lakini sijui wimbo yoyote.
Okay.
Sijaienda kanisa, lakini wimbo utakuja kwa akili yangu.
Mm. Okay.
Nitaanza kuimba. Sasa unakuta watu wanaanza kuniuliza, mbona unaimba Kristo na wewe ni?
Mm.
Ama wale tuko nao pale ambao ni Waislamu jirani wetu wengine, unakuta wakati naomba mkono mtu ananigonga mkono.
Yeah. Mm.
Wewe shusha, wewe si Muislamu, mbona nainua?
Ah, shusha. Yeah, okay.
Lakini ukiniuliza kwa nini nilikuwa nafanya hivyo, sikuwa najua ni kwa nini nilikuwa nafanya.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa kama miaka 6, 7 pale.
Mm.
So sijui kwa nini.
Yeah.
Lakini huku nasoma darasa, lakini kuna kitu fulani inanivuta upande wa pili.
Mm.
Lakini kwa sababu nilikuwa mtoto, sikuwa najielewa.
Hujui. Okay.
Unakuta nani ataombesha?
Mm.
Ifra anaombesha. Unaona wengine anambia, wewe sasa unaombesha unajua nini?
Yeah.
Lakini utakuta kwa ile maombi naomba, yaani sijui hizo maneno kuniuliza ilikuwa inatoka wapi?
Yeah.
Sijui.
Okay.
Najikuta tu naanza kusema tu kusema tu. Baadaye sasa ukiniuliza tena siwezi kukujibu nilikuwa nasemaje.
Mm. Okay.
Baadaye ukiniuliza nilikuwa nasemaje, nitamwambia sijui mimi nimesemaje.
Ukumbuki.
Sikumbuki.
Okay.
Unaona?
Mm.
So baada ya muda kidogo mama yangu akawa mgonjwa.
Mm. Mama.
Mama mzazi.
Okay.
Akawa yeye akona diabetes.
Mm.
Lakini kabla ajulikane diabetes ama kisukari,
Mm.
aliugua sana. Akisema labda hii ugonjwa, hii ugonjwa, hii ugonjwa, lakini baadaye mwisho kuja kujulikana yeye ako na kisukari, ilikuwa ni too late, imeshamaliza kitambo.
Mm. Okay.
Sasa ikawa yeye ni kitandani,
Mm.
kuoshwa, kurudishwa kitandani, kuoshwa, kurudishwa kitandani.
Yeah.
Na mamangu alizaa watoto 8, mimi ni mtoto wa mwisho.
Ah, sawa. Kwa kuna saba wengine.
Kuna 7 wengine, ingawaje sasa hii 5 wameshafariki, tumebaki 3.
Mm.
Baada ya mama kuendelea kuwa mgonjwa hivyo na tulikuwa tunasaidiwa pale, mama kazidiwa.
Mm. Mm.
Kuna siku mimi nikatoka pale nyumbani, nikaenda paka kanisa hiyo ya Methodist Church.
Yeah. Okay.
Nilikuwa ninakumbuka ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Kulikuwa kwaya zinaendelea na kulikuwa na mambo mengine ya maandalizi ya Jumapili.
Mm.
Mimi nikaenda nikakaa straight paka kwa madhabahuni pale.
Mhm.
Niko miaka 8.
Okay.
Nikamwambia mchungaji, naomba unifuate kwetu ukaombee mama yangu mzazi.
Okay.
Sasa mchungaji akaniangalia akasema, Ifra, mimi nitaingia kwa Wasomali nianzie wapi? Mtoto wangu mimi nitaingiaje kwa Wasomali?
Mm.
Nitaanzaje? Na nyinyi ni Waislamu, tena ndo wanashika dini kabisa, mimi nitaingia wapi?
Mm. Okay.
Unataka niuawe?
Ah, okay.
Nikamwambia na mimi
Hiyo sio kawaida kule Somalia. Yaani Mkristo kwenda kwenye familia kama hivyo ya Kiislamu kwa ajili ya kuomba.
wapi? Uingie na wapi? Mlango gani kwanza?
Mm. Simi kwa ni ngumu sana.
Aha.
Hamna huo utamaduni.
Unaenda kuombea Muislamu ukitafuta nini?
Mm.
Kwa sababu hawaamini Ukristo.
Mm. Okay.
Hawaamini Yesu mwenyewe. Sasa unaenda kumwombea nini?
Yeah.
Sasa yeye mwenyewe anajua wewe uko wrong.
Ah, okay.
Sasa wewe ambaye uko wrong, ambaye uko sahihi, unakuja kumwombea nini sasa?
Yeye yuko sawa.
Yeye ndio yuko sawa. Anajua dini yake ndio iko sawa.
Mm.
Anajua ile Mungu yeye anaabudu ndio Mungu sahihi ambaye Mungu aliye hai kwao.
Okay.
Lakini sasa wewe kwenda kumwambia mambo ya Yesu, Yesu Msomali
Mm.
ni kama nini, petroli na moto.
Vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Moto utawaka hapo.
Yaani hapo ni shida tupu.
Okay.
Sasa mchungaji akaniambia, sasa mimi nitaingiaje, nitaanzaje kwa familia yenu, nitaanzaje?
Mm. Mm.
Nitaingiaje? Nianze kusema nini kwa mfano?
Okay.
Nikamwambia na leo kama hamnifuati leo, basi na mimi sitatoka hapa, nitalala hapo madhabahuni.
Mm. Okay.
Wakakaa hapo, mimi nikakataa kutoka.
Mm.
Baada hapo wakaamua kunifuata.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mchungaji, jina hata nimesahau, ni miaka nyingi.
Okay.
Lakini kulikuwa nakumbuka na mishonari mmoja. Sasa ni mishonari nasikia hata juzi ndio nilipata namba yake.
Yeah.
Anaitwa Mweti.
Okay.
Lakini sasa hizi yuko nasikia Zanzibar.
Mm.
I mean sio Zanzibar, Zambia.
Zambia, okay.
Alikuwa katua anapiga gitaa kanisani.
Mm.
Wakanifuata yeye na mchungaji na watu wengine wawili mpaka kwetu nyumbani.
Mm. Okay.
Kuingia pale kaka zangu walikuwa wamekaa chini ya mti.
Mm.
Wakaniangalia kwanza.
Mm.
Kwa sababu mama alipozidiwa tulitolewa kule tukaishi, tukakuja tukaishi kwa brother yangu mkubwa.
Wow, okay, sawa.
Sawa?
Mm.
Ambaye nyumba yake kubwa kulikuwa huku na kuna nyumba hapa mama alikuwa amejengewa.
Okay, sawa.
Ndio mimi nilikuwa nakaa na mama pale.
Mm.
Sasa tukaingia na wachungaji pale.
Okay.
Sasa mimi nikamwambia kwa Kisomali na mama yangu, nikamwambia mamangu kwa Kisomali ya kwamba mama, kubali uombewe, sababu Mungu ni huyu mmoja.
Mm. Moja, okay.
Hakuna siku Mungu atakuwa wawili.
Okay, okay.
Lakini ukiniuliza hayo jambo yote mimi mpaka kwenda kanisani sijui kuambia hawa kwa nini ninafanya, na mimi najua mimi ni Muislamu, ukiniuliza sijui sina jibu.
Mm. Okay, okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Ulijikuta tu vitu unaenda tu hivyo yani.
Najikuta nafanya vitu tofauti.
Okay, okay.
So mamangu zuri sasa akaniambia nakubali niombewe.
Mm.
Yuko kitandani hana uwezo.
Okay.
Niende mtu akubebwa huku kurudishwa huku.
Mm. Okay.
Nakumbuka huyo mwita alikuwa amebeba gitaa kidogo, akapiga piga kidogo, akaomba wimbo ya kuabudu kidogo.
Mm. Mm.
Wakamuombea, na baada ya kumuombea wakamuuliza kwamba kama atampokea Yesu.
Mm. Mm. Ah, okay, okay, okay. Yeah.
Yaani hapa ndo nasikia patamu mpaka leo moyoni mwangu.
Okay.
Ya kwamba mama yangu alikubali kupokea Yesu wakati huo.
Amen. Amen.
Wakamuombea, baada ya kuomba na nini, ikabidi sasa nitoke na wachungaji kuwasindikiza.
Mm. Okay.
Sasa baada ya kuwasindikiza kurudi, hapo ndo kichapo sasa rafiki yangu.
Ah, ukaanza kupigwa?
Aha, nimewasindikiza kurudi kaka zangu wale sasa mmoja akasimama kule, mwingine huku, mimi niko katikati, mkanda kavutwa.
Mm. Ah, okay, okay, okay.
Pigwa, pigwa, wewe mtoto umezidi kabisa, unatuletea watu mpaka huku.
Mm. Okay, okay.
Yaani hawa Kristo unatuletea huku wewe, umezidi kabisa mtoto, wewe mtoto umetusumbua sana.
Okay, okay.
Kapigwa maalama, kapigwa yani mpaka ukiniona mkanda nguo, yani mwili unaonionea huruma.
Yeah. Mm. Okay, okay.
Wana nikanyanga kanyanga.
Mm.
Sasa huku mamangu anasemaje, jamani mtaua mtoto, lakini hana uwezo wa kunisaidia kwa sababu yuko kitandani.
Ipo kitandani, yeah.
Yaani kusema tu akiwa kitandani pale, mwacheni mtoto mtamuua, mwacheni mtoto mtamuua.
Mm. Mm.
Yale ikaisha hivyo.
Mhm.
Ikawa sasa Jumapili naambia watoto tunasoma nao shule, njooni Jumapili kwetu uambie tumeitwa shuleni kwa scout, mambo ya scout au kwaya.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo yote nafanya jambo ili mimi niende kanisani.
Ali utoke pale.
Ili nitoke pale niende.
Mm, kanisani.
Ndio nakwambia haya yote nafanya siku anajijua nafanya nini. Na ukiniuliza naenda kanisani kufanyaje sijui.
Okay, okay. Okay, okay.
Lakini ukikutana na wewe ukiniuliza wewe ni Muislamu ni Mkristo, nitakwambia mimi Muislamu.
Mm.
Unaona hapo sasa?
Ndio, ndio.
Ukiniuliza wewe Mkristo Muislamu, nitakwambia mimi Muislamu.
Mm.
Lakini kenye nafanya hata na mimi nashindwa na kwa nini nafanya.
Okay, okay.
Hasa watoto wale marafiki zangu wengi walikuwa Wakristo sasa.
Mm, mm, mm.
Akuja na anasema Ifra yupo, wanauliza kaka yangu.
Yeah.
Tumeambiwa tukuja mazoezi ya scout shuleni.
Okay, okay.
Kumbe ni wao.
Ni uongo.
Nakuta nimewafuata kanisani. Mimi niko huko nimekaa kiti ya nyuma nasikiza tu.
Mhm. Eh, eh, eh.
Sometimes pale Compassion shule zikifungwa walikuwa wanafanya seminar ya wiki moja wiki mbili.
Mm. Okay. Mm.
Hiyo semina ya wiki moja wiki mbili wanaenda kufanyia kwa shule za bweni zile wameshafunga ili wapate sehemu ya kulala wale wanakuja kufanya semina.
Mm. Ah, sawa.
Yani kama wanakodi pale pa shule pale, si kuna vitanda vitanda pale.
Eh.
So wanaenda kule kama ni shule ya sekondari tunakaa wiki mbili.
Mm.
Sasa mimi begi ya shule natoa vitabu naweka nguo natoroka nyumbani.
Okay.
Na mimi na huyo niko kule.
Naenda. Okay.
Hasa hata wale wa Compassion pale wachungaji na wale Ifra umekuja kufanyaje?
Mm.
Mimi nataka nikae hapa.
Yeah.
Inabidi katika hapo kote unakuta mimi peke yangu ndo Muislamu.
Okay, sawa.
Wote ni Wakristo lakini mimi niko pale ndani.
Mm.
Sasa tunakaa hapo ndani nasikiza semina kanisani, tuimbe, jioni tunalala pale tunapikiwa, ikawa wiki mbili, wiki moja tunakaa pale.
Okay.
Nikirudi sasa, mtoto wewe umerudi toka wapi? Ninapigwa, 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 ninapigwa.
Mpigaji nyumbani alikuwa nani sana?
Kaka zangu kwa sababu baba alikuwa hayupo, ni kaka zangu wakubwa, wajomba, washangazi, wanasema huwa kabisa, chapa kabisa.
Mm. Okay.
Yaani wanakuchangia kama kukuchangia.
Ah, sawa.
Unaona? Kwa sababu Msomali na Mkristo ndugu yangu hapawezekani.
Eh. Hawapatani.
Yaani hayapatani.
Mm.
Yaani ni kitu kama yani
Kwani Wasomali wameshika sana imani ya Kiislamu?
katika dini ya Kiislamu kabila ile imeshika Uislamu ama imeshika dini ya Uislamu
Mm. Mm. Mm.
ni Wasomali.
Wasomali.
Ni Wasomali.
Okay.
Na ndio mpaka leo itikadi yao kali ni Uislamu.
Okay.
Msomali huwezi mtingiza kwa dini yake.
Mm.
Labda Mungu amuokoe tu vile aliniokoa mimi akanionyesha upande wa pili.
Okay. Okay, okay.
Lakini hivi hivi si rahisi.
Sawa.
Umeelewa?
Mm.
Na ni ile msingi pia wamejengewa kutoka utotoni, udogoni.
Udogo ule. Mm.
Sisi tunakimbisha watoto kwa ABCD, lakini Sunday peke Sunday school ni Sunday peke yake.
Mm.
Mpaka Sunday nyingine ndio watoto wakutane pale.
Ah, okay. Eh,
Hata ukimuuliza alisoma Biblia somo gani ile hajui.
anaweza sikumbuke. Yeah.
Lakini huyu iwe shule umeenda, ukitoka shuleni unaenda madrasa kila siku.
Kila siku. Mm. Sawa.
Umeelewa?
Ni msingi mzito sana kuja kuutoa.
Msingi mzito ambaye huwezi kutingiza yule.
Eh,
Huwezi, yani si rahisi. Yaani nakwambia kwamba Mungu tu aingilie kati.
okay.
Lakini sio kirahisi.
Eh, sawa.
Sasa nikarudi nikawa napigwa hivyo.
Nini kinaendelea? Mm. Mm.
Napigwa na familia, naambia wewe mbona uache hizi vitu? Na wanakuja kuambiwa na familia watu kule, mbona mtoto wenu ule tunamwona anaingia kanisa?
Mm. Eh. Mhm.
Mbona mtoto wenu tumemwona mahali fulani?
Mm.
Sasa wewe ukija kuuliza nakataa, lakini unakuta wanakuja kuambiwa na watu wengine tofauti.
Okay.
Mbona mtoto unatuaibisha wewe?
Mm.
Mbona unatakaje wewe, unataka tukufanye nini?
Mm.
Lakini mimi bado tunaendelea kufanya.
Okay.
Mama alipozidiwa, nikiwa na baadaye mama alikuja akafariki.
Mm.
Mama alipofariki, kabla mama hajafariki, mamangu sio kama alijua anataka kufa, akakuja akaniita.
Mm. Okay. Mm.
Akaniambia, mtoto wangu unajua hapo hutakalika hapa.
Okay.
Kwa hii jambo ambalo unafanya hivi vitu vyako, vituko vyako, hapo utakuja kuuawa.
Mm. Okay.
Mimi nikifa, we toroka.
Aha.
Sijui ni makanisa unaendanga huko, sijui unasikia ni makanisa unaenda, sijui ni wapi unaenda, wewe ujipeane huko kuliko uuawe hapa. Lakini najua utateseka.
Okay. Mm.
Na nikifa najua utateseka.
Okay.
Wewe enda tu utoroke uende mahali utaenda. Ni kama alikuwa anajua nitateseka kweli.
Mm. Okay.
Na alikuwa anajua kama atakufa.
Mm.
Baada ya kuambia hiyo neno, mamangu hajakaa wiki moja akafa tena.
Mm.
Ilikuwa nakumbuka saa 8 ya usiku
Okay.
ndio roho ilikuwa inamtoka, na mimi nimelala huko kwa brother yangu, wamenitoa kule wakanileta kwa nyumba kubwa, au wakabaki pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini usiku ule mimi nikaoteshwa tayari na Mungu kwamba mamangu roho inamtoka, na nilipogutuka tu hivi nikamwambia wifi yangu pale,
Mm.
wewe mamangu amekufa. Ah, hakuna kitu, lala. Kumbe kweli mamangu ameshafariki kweli.
Amefariki kweli. Okay.
Asubuhi ndio nikakuta watu wamejaa pale.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa mdogo wakati ule, miaka 9.
Mm. Mm.
Sina pa kukimbilia, sina pa kwenda.
Mdogo.
Sijui unaanza wapi, sijui unaenda wapi.
Yeah. Mm.
Nikumbuke ile jambo la mamangu ananiambia sana, shinda naanza wapi.
Hujui pa kuanzia.
Sijui kuanzia pale. Sasa mtoto kama huyo utaenda wapi kweli?
Yeah. Ah, ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu. Inakuwa tu nabaki pale kwa brother yangu mkubwa.
Eh, okay.
Lakini mateso rafiki yangu. Baada ya kufariki kuzikwa, nilikuwa naendelea kusoma tu primary.
Mm.
Ikawa saa zingine asubuhi naamka naambiwa chai hamna.
Chai.
Hamna, waende shule.
Ah, kwa hiyo yani imeisha au siku hiyo fedha haipo?
Kisudi tu ipo.
Ah, lakini ipo. Mm.
Yaani ili mimi niwache yale nafanya.
Ah, okay. Mm.
Ili niwache yale nafanya.
Ile unafanya.
Chai imeisha.
Mm.
Watoto wake wanapewa lakini mimi sipewi.
Okay.
Naenda shuleni.
Mm.
Sasa pale break kuna watoto ambayo walikuwa tu wana familia wanajiweza, unakuta mtu amekuja na mkate hapo na kachai ya kula saa 4 ile.
Eh.
Mtu ananiambia Ifra njoo tukule. Naenda nakula na wao.
Mm. Mm.
Saa nyingine umetoka lunch na kuja nyumbani unaambiwa chakula iliisha.
Yeah.
Inabidi natoka pale naenda kwa ule mchungaji kwake namwambia mimi sijakula nasikia njaa.
Ah, okay.
Umeelewa sasa ule pale kwa Compassion pale, kwa ile kanisa ile.
Eh, okay.
Unakuta mke wake ananipa chakula.
Mm.
Narudi hivyo.
Mm.
Sasa ikawa kama wananipunish ili nichoke niwache yale nafanya.
Okay, sawa. Oh, yeah, sawa.
Lakini sasa wao wananipunish kwa kitu ambaye kwa nini mimi sijui mimi mwenyewe kwa nini nafanya.
Ni kama unaongozwa kifupi.
Ni kama naongozwa, yani sijui.
Okay. Mhm.
Umeona? Sasa ukiniuliza hata mimi sijui kenye nitakwambia vipi.
Yeah. Yeah.
Because hata wakati ule ukiniuliza wewe Muislamu Kristo, mimi nitakwambia mimi Muislamu.
Mm.
Unaona? Yaani ni kama kuna kitu inani kwa akili inaniambia fanya hivi, sema hivi, fanya hivi na. Lakini nikiwa normal hivi mimi sijui nafanya nini.
Mm.
Yaani ni kama unaniadhibu kwa kitu ambayo sijui.
Okay. Hujui. Okay, sawa.
Umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Sasa baada kule wanamaliza darasa la 8.
Mm.
Tumemaliza darasa la 8.
Mm.
Nikapita mtihani shule vizuri.
Okay.
Na wale Compassion pale, kwa sababu sisi ndo watoto wa kwanza, kwanza ile Compassion ndo watoto wa kwanza.
Mm.
Ikawa sasa wanalipa tu gharama kidogo ya kwenda sekondari, ingine wazazi wajazilize kwa sababu hawakuwa na nguvu sana, ndo walianza anza wakati ule.
Okay. Eh,
Ikawa sasa kama ni 200,000, wao wanalipa 100,000, wao wanakusaidia 100,000.
okay, sawa.
Sasa nilipomaliza ile darasa la 8,
Yeah.
ikawa sasa nimefaulu kwenda sekondari.
Mm.
Kaka yangu akaniambia nani akupeleke shule? Ndio uende na hii mambo yako Kristo Kristo.
Okay.
Uende kusoma.
Upate elimu kisa na maana hiyo mambo ya Ukristo. Hata afadhali ukoroge sufuria.
Mm.
Kaa hapa nyumbani upike ungoje mume akuoe.
Okay. Okay.
Ah. Kaanza kulia hapo.
Mm.
Kulia unashindwa utaanza wapi?
Yeah.
Utakimbia wapi?
Mm.
Nikachukua zile barua zile za mtihani result ile, nikaenda paka kwa kazini kwake anapoifanya kazi.
Yeah. Mm.
Nikaenda paka kwa mkubwa kule. Nikamwambia yule mkubwa, nikamwambia mimi kaka yangu ni fulani fulani, anaitwa Hassan, ameshafariki, Mungu amrehemu, na nimeshamsamea kwanza.
Okay. Amen, amen, amen.
Yeah.
Mm.
Nikaenda kamwambia mimi kaka yangu ni Hassan, ehe.
Mm.
Mimi ni dada yake mdogo, nimepitia mtihani hivi lakini hataki kunilipia.
Mm.
Kuna Compassion anisaidia kiasi hichi, lakini hii nyingine na mimi sina baba wala sina mama, sina mtu yoyote, ni wao ndo familia yangu.
Mm. Yeah.
So naomba tu msaidie muongee naye niende shule.
Mm.
Sasa akaitwa pale.
Mhm.
Akaambiwa sasa mbona unataka kupeleka mtoto shule? Ah, mimi sijakataa. Akaanza kuruka pale sasa.
Yeah.
Sasa pale akaambiwa sasa, sasa utakatwa mshahara kidogo ya kiasi ambayo mtoto anatakiwa anafanyaje? Aende shule.
Ah, okay. Oh.
Oko ndo ikazidi kuleta ile uchuki na kisasi sasa zaidi ya yale.
Eh, eh. Ah, okay.
Yaani wewe yani umedhubutu mpaka kwenda kwa kazini kwangu. Madhumuni ya kumharibia kazi. Ile alikuwa anataka kusaidiwa nifanyaje?
Mm. Upate msaada wa shule.
Nipate msaada wa shule.
Okay.
Sasa mama yuko wapi, baba hamna.
Hakuna. Mhm.
Basi ikawa sasa naenda shule pale, nikaanza form 1.
Mm. Mm.
Kumbe wakati mimi nimeenda shule pale form 1 nikapelekwa shule.
Mm.
Na yeye huko anatafuta uhamisho
Yeye. Okay. Wa mwisho wako.
yake yeye ili na mimi nitoke pale.
Au ahame pale.
Ahame pale kazini apelekwe kwingine. Na apelekwe wapi sasa?
Ah, sawa. Mm. Mm.
He. Alikuwa anaomba uhamisho apelekwe Garissa, mpaka wa Somalia na Kenya.
Garissa. Ah, mpakani kabisa.
Ambayo hapo sasa ni 98% wa Somali itikadi kali.
Mm. Ah.
Umenipata mpaka hapo?
Eh, eh.
Wale kuona mtu anavaa masuruali ni shida, ni makanzu tu unazikuta town mzima. Mahijabu tu si rahisi kukuta mtu amevaa sio hijabu.
Kukuta binti amevaa suruali, kisketi kifupi.
Wapi? Wapi?
Hamna.
Hata hii imefunga hii mtandio hivi kidogo hivi.
Eh.
Hamna hijabu. Ivute hapa.
Ah, hijabu ndefu.
Ile zile ndefu.
Okay.
Na zile bibi zinavuta ndefu.
Eh.
Yaani ukionekana kama imekaa mtu anaona anashangaa shangaa, wanajua wewe sio hapa.
Ah, naona mgeni.
Sasa na hapo ni mpaka. Ukienda tu kidogo ndo unaingia Somalia.
Ah, sawa. Okay.
Umenipata paka pale.
Nimekupata.
Sasa pale hata kuja kuona kanisa labda usijui unaiona moja hapo moja, labda uende kuone Mbezi.
Ni mbali.
Na sio rahisi, labda uone moja mbali sana.
Mm. Okay. Okay.
Na wanafuata ile itikadi ya Kiislamu ile hapo sio mchezo.
Yenyewe ile. Mm.
Pale mwanamke apande pikipiki.
Kwa nini?
Haruhusiwi.
Kupanda pikipiki?
Pikipiki upande.
Ah, Waislamu bana na nyinyi bana. Ah, hata kupanda pikipiki.
Pale hupandi pikipiki.
Eh.
Ukikutwa unapanda pikipiki wewe na mwenye bodaboda, mtapigwa kweli.
Eh. Ni sheria ya mji au ni sheria ya Kiislamu?
Ni sheria ya Kiislamu, sio sheria ya serikali.
Ah, ni sheria ya Kiislamu, sio sheria ya mji.
Ni sheria ya Kiislamu, sio mji.
Ah, okay, sawa.
Tena vijana wanakupiga, hata ukipeleka kwa wazazi wako wanakuambia piga vizuri.
Anatakiwa apande nini mwanamke?
Hizo pande bajaji ama taksi ama utembee kwa miguu. Harakati ya wewe kukaa hapo kwa bajaji karibu na pikipiki karibu na huyu mtu, wanasema haramu.
Mm.
Huyo sio mume wako, unamkaribia vipi?
Kwa nini ile kugusana?
Ile yaani ile umemguza tu.
Eh.
Umeona mpaka hapo?
Ehe.
Ni haramu, utamguzaje yule, utamkaribiaje na sio mume wako?
Ah, sema kweli. Basi kumbe kuna nimegundua kitu. Kuna wadada wanapata shida sana kwenye nchi zenye tamaduni kama zenye nani sana kama hiyo, yani za Kiarabu kama hivyo.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Ah, ise sasa kumbe ni hatari.
Kule hata tujui boyfriend na girlfriend ni nini.
Hairuhusiwi kabisa.
Kwanza ukuta unasimama na mtu ndio utaona moto.
Kwani kaka yako tu basi.
Usimame unasimamisha nini? Hiyo ndio swali. Unaweza kupigwa na hata mko mnaongea jambo mbaya.
Eh. Eh.
Umeelewa? Labda mtu umesoma naye zamani, labda ukapita kwa barabara mkaanza kusema unasimama na mwanaume unafanya nini?
Eh. Eh, urafiki. Eh.
Unasimama na nini wewe?
Okay.
Una nani yako huyu?
Mm.
Hata ukisema unasoma nimesoma naye.
Mm.
Yaani inakuwa ni ngumu kuelewa.
Kuelewa. Na anayekuadhibu ni ndugu au ni mtu yoyote?
Jamii yote.
Jamii yote.
Jamii ya hapo yote.
Kwa hiyo yoyote tu akiona pale, ni kama huku sisi Tanzania tu mtu akikutana na mwizi barabarani, hata kama mjui, hata kama hajaibiwa yeye, naye anaanza kuchukua labda fimbo au nini kuanza kumpiga. Na kule ni hivyo hivyo, kwa hiyo yoyote tu ukikosea anakuadhibu.
Wangaadhibu. Kwanza vijana akikupiga kupeleka pale kwa boma yenu.
Mm.
Aulize kwa nini umempiga nani? Anasema alikuwa anasimama na mwanaume fulani ama alipanda pikipiki. Sasa kama ni mama ama ni baba anakuambia tandika kabisa.
Anatoa ruhusa.
Anaruhusu tu mpaka hata sema ndugu zako wachangie na wale wa nje.
Ah, I see.
Yaani ni kama jamii yote. Wana itikadi yao ni hii ni kimoja.
Ni moja. I see. Ehe, huko Garissa.
Umeelewa paka.
Mm.
Sasa kwamba transfer mimi sijui.
Okay.
Baadaye tukasikia sasa hapa tunahama. Kauza manyumba zake pale.
Mm.
Yaani hapo ni kunipunish mimi.
Ah, okay, sawa.
Tukaenda paka kule mpakani. Sasa sasa pale Garissa inahesabika Kenya na kule kwingine ndo Somalia sasa.
Mm. Yeah. Ni jirani kabisa.
Yaani ni jirani, tuseme kama Namanga ya boda na Namanga Kenya na Namanga ya Somalia pale.
Okay, sawa.
Namanga ya Kenya na I mean na Tanzania. Si kuna Namanga ya Kenya na pande mwingine ni wa Tanzania.
Ipo Tanzania.
Sasa ni maeneo kama hapo.
Okay, sawa.
So unakuta umekaribia hapo kidogo.
Mm.
Lakini sasa yeye anakaa hapo pande huu wa Kenya ili kufanyaje na ile kazi, kwa sababu ni kazi pale Kenya.
Mm. Okay.
Sasa utakuta sisi ametupeleka kule upande wa kule Somalia, lakini shule wanakuja kwa miguu kukuja kusoma huko.
Ah. Eh. Eh.
Umeelewa paka pale.
Eh.
Sasa hapo ndo amenipeleka sasa ndo kabisa.
Oh, kumaliza.
Umeelewa paka hapo sasa.
Okay.
Hapo sasa ndo jaribu kutaja jina hata la Yesu.
Haiwezekani.
Ulizo jina umetoa wapi?
Mm.
Hii jina nimetolewa ngumi. Hii ni gadia tu nimeweka. Nilitolewa ngumi.
Ah, hilo jino.
Ajili ya kusema, kwa sababu nilikuwa nimezoea kusema Yesu, Yesu, kila kitu Yesu.
Eh.
Ta ngumi.
Alikupiga nani?
Kaka yangu.
Huyo huyo.
Damu ikatoka nini?
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimezoea neno Yesu kusema na sijui kwa nini kwa nakujaje kwa mdomo yangu.
Mm.
Umeelewa?
Ah, Yesu si mzuri ndio maana alikuwa linakuja.
Yeah, sasa kitu kidogo Yesu, kitu kidogo Yesu, na nimezoea tu kusema hivyo.
Mm.
Wewe ni nini wewe Yesu kuta?
Mm.
Tena unajua ngumi ambayo hujatarajia kupigwa.
Ah, kweli ya kushtukiza.
Yaani ukasema tu labda unajizuia, ilikuwa imekuja kiani mpaka huku ilivimba damu nini. Jino ikatoka karibu hata nimeze jino.
Pole pole sana.
Okay, baada ya yeye kuchukua ile transfer ama uhamisho, akaenda kule, tukaishi kule na mashangazi, mafamilia wako kule wengine.
Mm. Mm. Yeah.
Hapa pia Tanzania kuna wajomba zangu.
Tanzania pia.
Kuna mamangu wadogo.
Okay.
Lakini mimi nao ni moto na kibiriti. Sasa siwezi kwenda kwa fesi, wanipate wapi?
Ampatani?
Sasa
Ah, ampatani kabisa.
hatupatani hata sitaki wajue niko wapi.
Aha.
Umeelewa mpaka hapo?
Eh.
Yeah, labda tu kama wataniona kwa mtandao, wataniona hapa hapa watajua wenyewe.
Sawa.
Lakini najua mamangu mdogo yuko wapi, mamangu mdogo yuko wapi, mjomba wangu yuko wapi.
Eh. Okay.
Napajua na nimeshaambiwa na najua yuko wapi.
Mm.
Lakini sasa siwezi enda.
Eh, sawa, haina haja ya kwenda pia.
Yeah. So tulipohamia pale ikawa sasa nikaendelea na shule kule ya sekondari, nikapelekwa shule ya bweni.
Mm. Mm. Okay.
Hasa shule ya bweni unakuta Wakristo katika form 1 mpaka form 4 inaweza kuwa ni watu 10 tu.
Mm.
Hawa watu 10 wametoka wapi? Labda wale wamekuja kikazi pale.
Mm.
Kwa sababu ya maeneo ni ya Waislamu.
Ah, ambao ni Waislamu tu. Sawa.
Labda tuseme labda ule mtoto mama yake polisi, baba yake polisi, labda anafanya kwa kazi ya serikali.
Mm. Mm.
Yaani kuja kuishi kama familia pale umekuja kuishi.
Mm.
Ndugu yangu pakaliki.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu, wewe utachukiwa, unaonekana kafiri, yaani unatengwa.
Mm. Mm.
Yaani utajikuta tu uko mwenyewe tu, hata utashangaa ninanuka ama nafanya nini, itabidi tu uniondoke.
Utaondoka mwenyewe. Okay.
Yaani hakuna ile jamii ya kuwa tunasaidiana, tunakaribiana kama yaani kama vile hapa Tanzania hapa.
Eh. Mm.
Unakuta watu ukisikia msiba fulani unakuta kila mtu ako pale.
Anakuja eh.
Yaani kama wanashirikiana.
Eh.
Kwanza hapo kwanza ndio ukisema wewe ni Mkristo ndugu yangu, rafiki yangu, hapo ndio umeleta uadui kweli.
Aha.
Hakuna cha kusalimiana na wewe, labda kusalimiana tu kwa mbali, hata mkono upewi unaambiwa kafiri, unasalimia kafiri.
Ah, nakusalimia kwa mbali.
Tumeweka sahani hapo, umekula upande huu upande huu, mimi siwezi kula, nakula na kafiri, haramu hiyo.
Ah, sani moja.
Hamna.
Hali.
Hamli. Wala sili chakula kwa boma yako.
Okay. Sasa hiyo mbona ni chuki sasa?
Sasa si ndio hiyo?
Mm.
Hasa hiyo sasa sio mambo ya dini tena.
Hii ni chuki.
Dini chuki sasa.
Eh.
Umeelewa mpaka pale?
Eh.
Kwa sasa kama mimi wewe umenikosea nini? Wewe unaabudu yule Mungu ambaye unajua ni kweli kwako ama unaona na sahihi.
Yeah. Yeah.
Na mimi naabudu wangu ambaye najua Mungu wangu na sahihi. Sasa chuki inatoka wapi?
Yeah. Mimi nafikiri yeah.
Mungu ndo atajaji kule mbele.
Sasa nafikiri mambo mengine hasa sijui ni ya kiroho zaidi, labda kuna automatically ukiwa kwenye imani fulani kuna vitu fulani unakuwa navyo bila hata wewe kujijua. Sijajua kama ni hivyo, lakini hiki ambacho umekiongea hapa hakiko sawa. Nafikiri kuna labda kuna watu wana ile kama kujidanganya kusema kwamba nikifanya hiki Mungu atanipa thawabu, nikifanya hiki kwa huyu, nikimchukia huyu labda Mungu atanipa mimi nini, au nikisababisha huyu akae huku Mungu atanipa nini, atanipa thawabu.
Yeah. Yeah.
Nafikiri kuna watu labda wana hiyo labda hiyo
Yaani kuna hiyo jambo umesema, nataka kuguzia sehemu kidogo.
Mm. Okay.
Kwa Biblia nafikiri ni kwa Yohana, kuna sehemu wanasema kwamba nendeni mkawafundishe, mkawabatize kwa jina la nani? La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Lakini kuna aya kwa kitabu cha Qur'ani inasema nendeni piganieni dini yenu.
Mm. Ah, piganieni dini yenu.
Vitu viwili.
Tofauti.
Huyu anasema, Yesu anasema nendeni mkawafundishe na mkawabatize, sio kupigana.
Mm. Mm. Yeah.
Nendeni wafundishe na mkawabatize kwa jina la Baba na Umeelewa mpaka hapo?
Mkawabatize Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Lakini hapo kwa aya ya Qur'ani unakuta kuna aya inasema nendeni mkapiganieni dini yenu, na ndio mtaenda sasa, mtaenda jana pepo huko sasa.
Mm. Ah, yani ukienda kupigania dini unakwenda pepo.
Kwa sababu hawangetumia the word piganieni dini yenu kama sio vita.
Mm. Mm. Ni vita.
Kupigana, jina kupigana ni kupigana.
Ya kupigana, si ngumi, silaha nini,
Sio kwa Biblia tunasema mkawafundishe. Tofauti kufundisha na kupigana, vitu viwili tofauti.
Mm. Na kupigana tofauti. Kwa yale maandiko katika Qur'an ni maagizo ya Mungu wa kule.
Mimi sioni kama ni maagizo ya Mungu, kwa sababu vile najua mimi Mungu wangu, Mungu si wa vita.
Mm. Nimekuuliza swali Mungu wa kule sio Mungu uliye naye sasa hivi.
Yeah. Yeah. Okay.
Mimi najua tofauti.
Sawa sawa.
Najua wako tofauti.
Sawa.
Umeelewa?
Okay.
Nimetaka tu kufahamu kwa sababu wewe ulikuwa Muislamu, maana kuna vitu fulani lazima unavijua.
Yeah.
Katika yale andiko ambalo umelisema hapo katika Qur'an kwamba nendeni mkapiganie nini?
Yeah. Dini yenu.
Mkapiganie dini. Kwa hiyo yale yalikuwa ni maandiko ya maagizo ya Mungu kwenye ile imani ya Kiislamu.
Kwa ile imani ni maagizo ya Mungu. Sawa?
Okay?
Ya kwenda enda mpiganieni dini yenu. Na wakati mnapigana mnafanya hayo yote, ni thawabu mnapata na mnaenda jana.
Mm. Okay. Sawa.
Ama pepo.
Ah, pepo.
Unaona jana Jannatul Firdaus kwa Kiarabu nasema kwa Kiarabu. Ama pepo Firdaus ya.
Firdausi. Firdausi.
Jannatul Firdaus.
Tumetamka kibongo bongo kidogo.
Jannatul Firdaus. Au pepo. Au vile tunasema sisi sijui mbinguni kule. Umeelewa mpaka hapo? So ukifanya hayo ndio unafanya nini, unaenda.
Mm. Unaenda.
Sasa ndio unakuta sasa kuna chuki fulani na upiganaji fulani.
Mm. Mm.
Sasa unakuta hii dini nasema endeni mkapiganie. Yaani ile injili, okay, tusiseme injili, niseme dini inataka ni kama vile sera ya chama.
Mm. Mm.
Unaona? Huyu ako na chama yake, kila mtu anaweka sera yake.
Yeah. Yeah.
Lakini sera yetu ya Mungu wetu ni kwenda kufundisha, kuelezea uzuri wa Mungu wetu, amefanya jambo gani, amefanya nini, ujue kwamba huyu Mungu kweli ni Mungu wa hakika kwako au vipi.
Okay. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Lakini huku kwingine unaambiwa enda upigane sasa. Piganieni.
Kapiganie dini, kapiganie Uislamu.
Sasa wewe kuja kuniambia nikushike panga hapa nikikwambia sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ukataka kusoma na kukata, sema nimeshakupiga.
Mm. Ah, afu nilikuwa nasikia hiyo. Kuna wakati fulani ilitokea wale wa sijui Al-Shabaab wale walikuwa wakivamia sehemu.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunasikia. Sasa sijui ni kweli kwamba wakitaka kukutambua wewe kama wamefika labda kwenye community ya watu hivi, labda wameteka kama ni jengo nini, kwa sababu wale walikuwa hawaui Muislamu, lakini Muislamu piwa.
Yeah. Yeah. Mm.
Yule ambaye sio Muislamu walikuwa wanafanya nini?
Lazima nakata shingo.
Kwa hiyo kuna namna fulani walikuwa wanauliza kwamba ukisema wewe Muislamu, kwa sababu ukifika hatua kama ile si rahisi hata Mkristo naye kusema ah, na mimi ni hapa hapa bwana, na mimi Muislamu.
Yeah. Mm.
Sasa wao walikuwa wanapima kwa kusema tamka maneno fulani.
Sasa la ilaha illallah Muhammad rasulullah utandike.
Ah, ukikosea hapo,
Sisi ndo hapo. Ama saa nyingine nakwambia uongeze tena unasema ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad rasulullah.
ah, bila hapo umeenda.
Sasa unaona wanakuona mbona utamki mpaka hata la shahada hujui wewe. Na wewe ni Muislamu vipi?
Ndogo tu. Mm.
Ndio hayo. Sasa ndo
Ni watu kudanganywa au nini?
okay, unajua mambo ya dini ni yale unafundishwa, unaelekezwa na wale wakubwa, kama vile mapasta wakituelekeza kwingine tutafuata kule tukidhani right.
Mm. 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 Okay.
Sasa na huku nani mashehe hapo po.
Mm.
Sasa shehe wakifundishwa kwa madrasa hivi wao wanafuata ile ile. Kumbe hujui kwa undani kuko vipi.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na ufafanuliwi ndani ukajua ndani sana kukoje.
Mm. Mm.